Mji wa Lagos ulikuwa umegubikwa na giza nene la usiku wa manane. Katika moja ya barabara mashuhuri kwa biashara za haramu za usiku, alisimama binti mrembo aitwaye Aisha, akiwa ameambatana na wanawake wenzake wanaojiuza. Aisha alionekana mwenye aibu na unyonge, akiwa amesimama pembeni huku wenzake wakijipanga kusubiri magari ya wateja wanaopita. Mara ghafla, gari jeusi la kifahari lilipunguza mwendo na kusimama katikati yao. Wanawake wale, wakijua ni fursa ya kupata fedha za haraka, walilikimbilia gari hilo kwa msisimko. Mmojawapo aligonga dirisha na kuuliza kwa sauti ya kashfa, "Kijana mtanashati, unataka huduma gani usiku wa leo? Unataka tukae wote usiku mzima au unataka muda mfupi tu?" Kijana aliyekuwa ndani ya gari hilo alionekana mwenye muonekano wa kuvutia na kitashtiti. Alijibu kwa utulivu, "Mimi sijawaita ninyi." Yule mwanamke alirudi nyuma huku akisonya kwa hasira. Kisha kijana huyo alibonyeza taa kubwa za mbele za gari lake na kumulika moja kwa moja pale alipokuwa amesimama Aisha. Aisha alishtuka, kisha akaanza kusogea taratibu kuelekea kwenye gari hilo. Yule mwanamke aliyekataliwa alipaza sauti kwa wivu, "Huyo binti hata kukuridhisha hawezi." Kijana yule alimwambia Aisha kwa sauti ya amri, "Ingia ndani ya gari." Aisha alimuuliza kwa wasiwasi, "Tafadhali, kwani tunaelekea wapi?" Kijana huyo alijibu, "Ingia kwenye gari, sawa, nitakulipa kiasi cha shilingi 100,000." Aisha alikubali na kufungua mlango wa gari. Yule mwanamke aliyetatiziwa na wivu alipiga kelele tena, "Huwezi kufaidika naye kabisa. Yaani unaniacha mimi niliyekamilika, unamchukua huyo mjinga. Rangi yake yenyewe imepauka kama papai lililoiva." Gari liliondoka kwa kasi na kuyaacha maeneo hayo ya biashara za usiku.
Baada ya muda walifika kwenye mjengo wa kifahari wa kijana huyo, anaitwa Basi. Mara tu walipoingia ndani, Aisha aliomba kuingia bafuni na mara moja akajifungia mlango. Basi alikwenda kuketi kitandani akimsubiri. Walakini, dakika zilikatika bila Aisha kutoka. Basi alipoteza uvumilivu, akainuka na kwenda kugonga mlango wa bafuni huku akisema, "Tafadhali, fanya haraka." Muda ulipozidi kupita, Basi alirudi tena mlangoni na kugonga kwa nguvu. "Bado unafanya nini huko bafuni? Ni siku gani uliokuja hapa ili unipotezee muda wangu? Harakisha tafadhali." Aisha alipotoka bafuni, alikwenda moja kwa moja na kulala kitandani. Basi alipojaribu kumsujudia na kumkaribia, Aisha alimwekea mikono na kusema, "Subiri kwanza, kinga ipo wapi?" Basi alifungua drawer ya kabati la kitandani, akachukua kinga na kumwonyesha. Aisha alimwangalia machoni na kusema, "Unajua." Basi alimkatiza kwa mkato, "Mbona unaongea sana? Mimi si ndugu yako, shida ni nini?" Aisha alisihi kwa sauti ya chini, "Tafadhali, je, tunaweza kuongea kwanza?" Basi alishangaa na kuhoji, "Tutaongea nini? Kwani mimi ni mfanyabiashara mwenzako au rafiki yako? Mimi naonekana kama rafiki yako?" Aisha alimsogelea karibu na kumwambia ukweli uliomfanya Basi agandwe na butwaa. "Lakini mimi sijawahi kufanya kitendo hiki kabisa." Basi alimuuliza kwa mshtuko, "Unamaanisha nini kusema hujawahi kufanya hivi kabisa?" Aisha alijibu kwa sauti ya unyonge, "Mimi bado ni bikira." Kusikia maneno hayo, Basi alihisi nguvu zikimwishia na mwili kumnyoroka kwa uchovu wa ghafla. Mvuto wote wa usiku huo ulimtoka. Aliamua kuondoka chumbani hapo na kwenda sebuleni, ambapo aliahirisha kila kitu na kuanza kunywa pombe ili kupunguza mawazo. Alikunywa hadi pombe ikampita nguvu na kupitiwa na usingizi mzito akiwa amejinyoosha kwenye sofa. Asubuhi ilipowadia, Aisha anatoka chumbani na kumkuta Basi bado yupo kwenye sofa akiwa katika usingizi mzito wa pombe. Aisha alimsogelea kwa huruma, akamnyanyua kwa unyonge na kuanza kumsaidia kupanda ngazi hadi chumbani kwake ambako alimlaza vizuri kitandani.
Baada ya kumweka Basi chumbani, Aisha hakutoka na kuondoka tu, alichukua vifaa na kuanza kufanya usafi wa kina ndani ya nyumba nzima ya Basi, mtu ambaye hakuwa anamjua kabisa na ambaye walikutana usiku mmoja tu kwa ajili ya biashara ambayo hata haikukamilika. Sababu iliyomfanya Aisha aingie mtaani usiku huo tutaijua punde si punde. Baada ya kumaliza usafi wote, Aisha aliondoka na kurudi nyumbani kwao. Alipofika, alimkuta dada yake mkubwa aitwaye Zainab ambaye ni kipofu akimsubiri kwa wasiwasi. Zainab alimuuliza, "Unatokea wapi Aisha?" Aisha alijibu kwa ukimya, "Nilienda kutafuta pesa." Zainab alahoji kwa mkato, "Kutafuta pesa? Wapi? Dada, mji huu wa Lagos ni mkubwa sana na kuna watu wengi wanaotafuta wafanyakazi wa kazi mbalimbali. Jamani Aisha, naweza kuwa kipofu lakini mimi si mjinga. Kwa nini natakiwa nikukumbushe kuwa sijazaliwa kipofu? Kwa hiyo naujua mji huu vizuri sana na nina hakika hata saa 2 asubuhi haijafika. Ulikuwa wapi usiku wa jana kutoonekana nyumbani?" Aisha alijaribu kukwepa mada. "Nenda kajiandae chai, unatakiwa unywe dawa zako." Zainab alipandisha sauti, "Sijamaliza kuongea nawe Aisha. Mimi bado ni dada yako mkubwa na mimi ndiye ninayelipa kodi ya nyumba hii. Ninapokuuliza maswali lazima ujibu. Ulikuwa wapi jana usiku?" Aisha akiwa amelemewa na majuzi ya hatia alilipuka kwa sauti ya kutoa machozi, "Nilienda sehemu ya kujiuza." Zainab alipatwa na mshtuko mkubwa sana. Alishika fimbo yake ya kutembelea na kuanza kumpiga nayo hewani huku akisema, "Ulienda wapi Aisha?" Alimkosa Aisha kwa fimbo hiyo. Aisha alidondoka magotini na kulia kwa uchungu, "Dada tafadhali subiri, nisamehe, nisamehe dada." Zainab aliongea huku akimwaga machozi. "Hali yako ya afya na matatizo ya macho yangu yanazidi kuwa mabaya, na tukipoteza nafasi ya kufanyiwa upasuaji wa macho, nitapoteza kabisa uwezo wangu wa kuona milele. Unawezaje kwenda kuuza mwili wako kwa ajili ya pesa? Hivi nilikutuma mimi? Hivi unajua madhara utakayoyapata baadaye kama mwanamke? Hivi unalielewa hilo Aisha?"
Aisha alilia kwa uchungu na kusema, dada, lakini sikufanya, nilishindwa kufanya, nisamehe, naamini Mungu atatusaidia, sitarudia tena dada. Zainab alipiga magoti na kumkumbatia Aisha, huku wote wakilia kwa uchungu. Ni bora niwe kipofu milele kuliko wewe uuze mwili wako ili kunisaidia mimi. Unanielewa Aisha? Wote wawili walijikuta wakimwaga machozi ndani ya chumba hicho.
Wakati huo huo, Basi aliamka chumbani kwake akiwa na maumivu makali ya kichwa kutokana na pombe aliyokunywa usiku uliopita. Alipotoka chumbani na kwenda sebuleni, alimtafuta Aisha lakini hakumwona. Alizunguka nyumba nzima akimtafuta bila mafanikio. Hata hivyo, Basi alishangaa kukuta nyumba yake yote ikiwa safi na imepangwa vizuri mno. Zaidi ya hayo, alikagua vitu vyake vya thamani na kugundua kuwa Aisha hakuwa amechukua au kuiba kitu chochote, wala hakuchukua pesa yoyote. Basi alibaki ameduaa, kwani alizoea kuona wanawake wa mtaani wakiondoka na vitu au fedha bila huruma, lakini Aisha aliondoka bila kudai chochote. Siku chache baadaye, Aisha na dada yake Zainab walikuwa wamesimama kando ya barabara wakisubiri usafiri wa umma. Wakati huo huo, Basi alikuwa akiendesha gari lake katika eneo hilo. Alipomtambua Aisha, alihisi tumbo likimkatika na kuamua kupaki gari lake pembeni na kuwafuata. Hey, mambo, Basi alisalimia. Aisha alipomwona Basi, alipatwa na aibu kubwa na kuanza kujificha nyuma ya dada yake. Zainab alimuuliza, wewe ni nani? Basi alijibu kwa heshima, naitwa Basi madam, mimi ni rafiki wa mdogo wako hapa. Nilitaka tu kusema asante kwa siku ile. Nilikuwa nimechanganyikiwa sana na ninashukuru walikuwepo pale kunisaidia. Aisha alimkataza Basi kwa haraka, kaka, mbona mimi sikujui? Fikiri umenifananisha na mtu mwingine. Zainab alimuuliza Aisha, je, gari limefika? Aisha alijibu kwa hofu, bado gari halijafika dada, twende zetu. Basi alizungumza kwa upole, najua mnafikiria tofauti kuhusu mimi, lakini siku ile nilitawaliwa na mambo mengi. Nilitaka tu kumshukuru Aisha kwa kunisaidia kusafisha nyumba yangu na yote aliyoyafanya. Pia naweza kuwapeleka pale mnapokwenda. Zainab alimuuliza Aisha kwa shaka, Aisha, ulikutana na huyu kaka siku gani usiku? Basi alidakia haraka kumlinda Aisha. Kiukweli hatukufanya kitu chochote, wala hakuchukua hata mia yangu. Na waomba niwasaidie kuwapeleka. Mimi ni mtu mwema na sina nia mbaya na nyinyi. Zainab alimuuliza Aisha, kwani ana gari? Basi alijibu, ndiyo, nimelipaki hapo pembeni, twendeni. Aisha alibaki akishangaa, lakini walikubali na kupanda kwenye gari la Basi, ambapo Basi aliwasindikiza mpaka nyumbani kwao.
Walipofika nyumbani, Zainab alisema, asante sana Basi. Basi alitoa kiasi cha fedha mfukoni na kumkabidhi Aisha ili wajikimu, lakini Zainab alikataa kwa kusema, hapana, hiyo haitakuwa na haja. Umeshatufanyia wema mkubwa kwa kutusafirisha. Basi alisisitiza, lakini Zainab aligoma kupokea fedha hizo. Basi alikubali na kusema, sawa basi, lakini naweza kuja kuwasalimia siku nyingine? Aisha alikaa kimya. Basi alitabasamu na kusema, nitachukulia ukimya wenu kama jibu la ndio. Bakini salama. Kisha Basi aliondoka. Zainab alipomsikia Basi akiondoka, alimuuliza Aisha, je, ameondoka? Aisha alijibu, ndiyo. Zainab alimfokea Aisha, njoo hapa, kwa nini siku ile ulimfuata hadi nyumbani kwake? Aisha alitikisa kichwa tu bila kuongea. Zainab alipaza sauti, nijibu, unatikisa kichwa tu, mimi nitajuaje kama unatikisa kichwa wakati sioni? Aisha alijibu kwa sauti ya unyonge, ndiyo nilimfuata, lakini hakuna kilichotokea. Zainab alimuonya, Aisha, usifanye kitendo hiki tena. Aisha alisema, sitarudia dada, lakini anaonekana ni mtu mzuri. Zainab alimjibu kwa ukali, watu wazuri hawaendi kununua wanawake usiku. Siku chache baadaye, Basi alirudi tena kuwatembelea. Safari hii alimletea Zainab zawadi maalum, fimbo mpya ya kisasa ya kutembelea, walioipokea kwa furaha. Zainab alisema, ni nzuri na nyepesi sana, Mungu akubariki sana kijana. Aisha alimwambia dada yake, nilikwambia Basi ni mtu mzuri. Zainab alimgeukia Aisha na kumuuliza, Aisha, hivi unajua kwamba kama kuna mtu alikuwa nawe usiku ule anaweza kukuchukulia vibaya? Aisha alijibu kwa hisia, dada, mimi si mwanamke wa mtaani na unajua nilifanya vile kwa sababu ya shida zetu na si vinginevyo. Zainab alisema, najua Aisha, lakini lazima ufikirie kuhusu maisha yako ya baadaye. Wakati huo huo, matatizo ya pango yaliwakabili tena. Baba mwenye nyumba alikuja kwa kasi na kuwatishia kuwatupa nje ikiwa hawatolipa kodi iliyolundikana. Zainab alimsihi ampe muda kidogo, lakini mwenye nyumba aligoma na kusema, mimi pia nina familia na nataka kuongeza mke wa nne. Ninawapa muda hadi mwishoni mwa wiki hii, msipolipa nitawatoa nje. Basi aliyekuwa akifika hapo muda huo alisikia majadiliano hayo yote. Baada ya mwenye nyumba kuondoka, Basi alijitolea kulipa kodi hiyo ya shilingi 200,000. Zainab alisita na kusema, hapana Basi, huwezi kutufanyia yote haya. Basi aliamua kufunguka ukweli wote uliokuwa moyoni mwake. Zainab, mimi sijawahi kufanya wema wa namna hii kwa mtu yoyote maishani mwangu, wala sijawahi kujihusisha na wanawake wa mtaani. Lakini kukutana na Aisha usiku ule na kuona heshima na nidhamu yake kunifanya nianze kufikiria upya maisha yangu.
Na ukweli ni kwamba nina hisia za dhati za mapenzi kwake Aisha. Basi hakukomea hapo tu, alikwenda hospitali na kuweka miadi maalum na madaktari bingwa wa macho, kisha akagharamia gharama zote za upasuaji wa macho ya Zainab.
Siku ya upasuaji ilipofika, Basi alipeleka familia hiyo hospitalini na upasuaji ukafanyika kwa mafanikio makubwa. Siku chache baadaye, madaktari waliondoa vitambaa machoni mwa Zainabu, na kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, Zainabu alipata tena uwezo wa kuona. Zainabu alipowaona Aisha na Basi mbele yake, alipiga magoti na kumwaga machozi ya furaha tele. Asante sana Basi, bila wewe haya yote yasingewezekana kabisa. Usiku mmoja wa utulivu, Basi na Aisha walikuwa wameketi ndani ya gari wakitazama mji. Basi alimshika Aisha mikono na kumwambia, Aisha, nakupenda sana. Wewe ni mrembo na una moyo wa pekee. Nataka nikuoneshe ulimwengu na ulimwengu ukutambue, wewe ni wangu. Aisha alimtazama Basi kwa macho yaliyojaa machozi na kuuliza kwa hofu ya ndani, Basi, ikiwa nitakupa moyo wangu, vipi kama utaniacha njiani? Vipi kama utanitupa baadaye? Basi alimkumbatia kwa nguvu na kumwapia, siwezi kukuacha milele Aisha, na kuahidi kwa maisha yangu yote. Wawili hao walikumbatiana kwa mahaba mazito. Siku iliyofuata, Basi alikuja nyumbani kwao na kuomba kuongea na Zainabu na Aisha. Mbele ya dada yake Zainabu, Basi alipiga goti moja chini, akatoa sanduku dogo lenye pete ya thamani ya uchumba na kumuuliza Aisha, Aisha, je, utakuwa mke wangu? Aisha alitabasamu kwa furaha kubwa iliyochanganyika na machozi ya ushindi, akamjibu, ndiyo Basi, nitakubali kuwa mke wako. Basi alimvisha pete hiyo kisha akamkumbatia kwa furaha, huku Zainabu akipiga makofi na kushukuru Mungu kwa miujiza hiyo. Huo ndio uliokuwa mwisho wa majonzi na mwanzo wa maisha mapya ya furaha na amani kwa Aisha na familia yake. Weka yako kwenye comment hapo chini, niambie kuwa umeionaje story na umejifunza kitu gani. Pia usisahau kusubscribe ili usipitwe na simulizi zijazo. Asante kwa kuangalia.